Usiniombe msamaha.
Huyu ni dada yako unamfanyia hivi.
Hapana, hata Mary nilimkataza, ni tabia mbaya.
Mary,
Nakurudishia pesa.
Hapana, hizo ni pesa zangu nazitaka.
Dadangu, naomba utusamee, tusamee dadangu, tusamee.
Hapana, Mary, mimi siwezi wasamehe. Hadi wewe mdogo wangu unaweza nifanyie hivyo?
Naomba msamaha, wazazi wasijue hii maneno.
Hapana, hapana. Wacha hata niite majirani wakuja waone hiyo kitu.
Tupite hela ngapi?
Ah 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 ah. Ah. Wacha niite majirani.
usiite, hapana. Ngoja, usiite majirani, hatutaki hii kitu ikue.
Wacha, wacha, wacha. Hapana. Shiro, hapana.
Ita, unaona wanaumia bado.
Hapana, hapana.
Eh? Ona, tufanye hii kitu tu katikati yetu.
Unajua
Unajua mimi sikuwa najua unanileta hapa hivyo. Mimi sikuwa najua nakuja tu kupata venye tunapatanga kawaida. Sasa wewe, hey, ona.
hapana. Hebu ona, ona hawa.
So, okay, so ulisema ulimtoa Tanzania, ulimfungulia kazi gani?
Nilimfungulia duka kubwa ya viatu.
Ikatumia pesa yako 200,000.
Eh.
So leo hii ni ulikuwa unataka revenge tuwa nini? Hata naona majirani ameanza kunini. Wasijaribu kuingia, msijaribu.
Wacha wakuje, wacha wakuje.
Hapana, usitoe kitu nje.
Unaona Shiro, huyu mwanaume nimetumia pesa mingi sana.
So hello guys, welcome back to my YouTube channel, Gossip with Shiro. So of course, I'm the queen of Patikana Show. Thank you for your support, thank you for the subs, thank you for sharing, thank you for your love. So today hapa niko na madam fulani. So sasa,
Naitwa Madam Lina.
aha, mambo Lina.
Poa, sasa Shiro.
Niko poa, niko poa pia mimi. So jana ulitext hapo hivyo WhatsApp, ulipiga simu actually ukanielezea kenye kimetendeka, na mimi kama Shiro kazi yangu ni kukuja tunafanya Patikana Show. So unaweza elezea watu kidogo kwa nini life yako na ya bwanako kidogo before tuende tuwapate na kenye alikufanyia.
Eh, naweza kuelezea. Mimi nilikuja huku Kenya nimekaa muda mrefu. Bwanangu nilikuwa nimemwacha Tanzania, nikamtumia pesa akakuja huku, mimi nafanya biashara. So nimewaste pesa zangu amekuja huku, lakini nilisikia tetesi ako na kazini yangu. Sasa nataka nimekuita hapa ndio tuende tukampate.
So uko sure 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 sahii wako na kazini yako?
Eh, niko sure yuko na huyo kazini yangu.
Aha.
Eh.
Uko sure aje ama twende tu si tutawapata?
Eh, twende tutawapata.
Aha, so mmependana na kazini yako for okay, kazini yako wa damu wa kazini yako.
Eh, kazini yangu wa damu.
Haya, na huyu bwana wako umesema kuna mali umesema kidogo ulimtumia pesa, wewe ndio ulikuja huko. Okay, wewe ndio ulitoka Tanzania, alafu ukakuja huku ukamsaidia.
Eh, nikamsaidia.
Na yeye akakuja huku.
Alikuwa hana kazi.
Na wewe akakuja huku.
Eh.
So wewe ndio umemsaidia mpaka kufungua kazi nini kila kitu.
Eh, kila kitu mimi ndo nimemsaidia.
Mpaka fare ya kuja huku.
Eh.
Alafu kazini yako ako huku, yeye ako huku Nairobi ama walipatana aje?
Kazini yangu ako huku Nairobi.
Ehe.
Sasa nilikuwa nasikia tetesi ako na huyo kazini yangu, lakini nilikuwa siko sure, lakini sasa hivi niko sure wako pamoja.
Eh, uko sure. Eh, so unataka twende tuwapate.
Eh,
So guys, bila kupoteza wakati, as you know, we don't usually waste time. So let's go and do this Patikana Show. So follow me as we go. Thank you so much. Sawa, si tutaenda from hapa hivyo sasa, tunaenda kuwakuta sasa, si ndio?
Eh, niko sure.
Haya, umesema uko sure? Haya. So guys, follow me as we go. Lina, mbona hukuniambia hivi ndio venye umefanyia hao watu?
Yes.
Unajua mimi kwa najua tunakuja guys, this is the hata sijui niseme the best ama the worst Patikana Show nimewahi kuja. Wewe ndio umewa Ngoja, ngoja.
Sofia, simnisaidie, mimi naumia bana.
Tulia, tulia. Nikuulize, kwa nini uliamua kufanyia wengine hivi?
Mimi na uchungu sana huyu bwanangu, tulishachanaga. Nilifungua duka. Sasa hiyo duka yeye ndo alikuwa anakaa huko, si ndio? So unaona ni pesa mingi sana nilitumia hapo 200,000. Sasa nikaenda kwa hiyo duka, alikuwa ananipiga, saa ingine ananifukuza. Si unaona hata hii alama niko naye hapa. Umeiona? Ni yeye alinipigaga. Nilisikia story akiwa na Mary. Na wewe Mary, Mary ni kazini yangu.
Ndio kazini yako.
Sasa nilikuwa nimekuita leo ukuje ushuhudie kenye huyu bwanangu ananifanyia. Sasa nilikuwa nataka anirudishie pesa zangu juu mimi simtaki tena.
Ulitumia pesa ngapi?
Nitumie 200,000.
Sasa Mary, ulifa Guys, haki mimi sijaiona hii. Hata I had to come nikate video kwanza niingie juu sitaki pia majirani wajue, sitaki ende.
Ah, wacha tu wacha.
Ngoja usiite majirani hata kidogo. Wah, Lina. But ni sawa. Nyinyi mko okay. Hey, na umewafanya hivi kwa muda mgani? Sasa hii imekuwa like for how long?
Masaa 2.
2 hours. Unajua mtu anaweza kuumia ama mtu anaweza kukufa.
Ah, ni uchungu.
Eh?
Hapa hawezi toka bila kunirudishia pesa zangu.
So ulienda kwa daktari mgani na kufanya hizi zote?
Huko Tanzania.
Hey. Boss, Uko sawa?
Wapi naumia?
Hebu mfunue nimuone. Watu wamuone.
Ngoja, hapana, usiwafunue, usiwafunue. So guys, lazima
Mpenzi, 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 naomba nisaidie hadi pesa nakurejeshea tu.
Pesa zangu nazitaka sasa hivi.
Naumia, nimekaa masaa mawili.
Hapana, unaona vile umenitesa, umeniumiza. Nataka pesa zangu.
Sitarejelea tena.
Usiniombe msamaha. Usiniombe msamaha.
Huu ni dada yako unamfanyia hivi.
Hapana. Hata Mary nilimkataza, ni tabia mbaya.
Nakurudishia pesa.
Hapana, hizo ni pesa zangu nazitaka.
Dadangu, naomba utusamehe.
Hapana, Mary, mimi siwezi wasamehe. Hadi wewe mdogo wangu unaweza nifanyie hivyo?
Naomba msamaha.
Hapana, hapana.
Wasijue hii maneno.
Wacha hata niite majirani wakuje waone hiyo kitu. Wacha niite majirani. Wacha, wacha, wacha.
Usiite majirani.
Hapana.
Hatutaki kitu kweli.
Shiro, hapana.
Ita, unaona wanaumia bado.
Hapana, hapana.
Eh, ona, tufanye kitu tu katikati yetu. Unajua mimi sikuwa najua unanileta hapa hivyo. Mimi sikuwa najua nakuja tu kupata venye tunapatanga kawaida.
Hapana.
Sasa wewe hey.
Hebu ona, ona hawa.
So, okay, so ulisema ulimtoa Tanzania, ulimfungulia kazi gani?
Nilimfungulia duka kubwa ya viatu.
Ikatumia pesa yako 200,000.
Eh.
So leo hii ni ulikuwa unataka revenge tuwa nini? Hata naona majirani ameanza kunini. Wasijaribu kuingia.
Wacha wakuje, wacha wakuje.
Hapana, usitoe
Unaona Shiro, huyu mwanaume nimetumia pesa mingi sana. Huyu mwanaume mimi ndo namvalisha, namlipia hadi rent, namfanyia kila kitu huyu mwanaume.
Yote nakubali ila
Pesa zangu mimi nazitaka.
Yaani tu nitoe hapa hivi nakupenda tu, yani wewe ndio wangu.
Wacha mimi niite majirani wakuja waone hizo aibu.
Haitarejelea.
Unanifanyia.
Mpenzi wangu nakupenda sana.
Hapana, hapana, hapana.
Naumia.
Shiro, unaona huyu mwanaume?
Ngojeni, msijaribu kuingia hapa.
Eh?
Nimekaa masaa mawili hapa hivi, naumia, nakupenda.
Hapana. Nataka pesa zangu.
Pesa nakupakisha na kuchukua na
Hapana, hapana. Hii nataka uaibishe. Nataka uaibishe. Hapana, wacha kwanza hata niwafunue.
Watu wasiingie.
Wacha watu wengine waone wajifunze. Wacha majirani wakuje.
Hapana.
Wacha majirani wakuje waone kenye huyu mwanaume ananifanyia. Huyu mwanaume.
Samahani dada.
Huyu mwanaume. Unaona huyu mwanaume Shiro? Kuja, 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 kuja. Unaona huyu mwanaume? Unaona huyu mwanaume? Nimeona huyu mwanaume nimetumia pesa mingi. Hapana.
Kunirekodi. Wacha kunirekodi kwanza, wanazima kamera pale.
Usizime, nimetumia pesa mingi sana.
Hapana, dada.
So unataka pesa zako in short.
Nataka pesa zangu ndo achane hapo.
Unajua watu wanakaa tu.
Nataka pesa zangu.
Na pesa nakupa. Nakupa kwanza ikiwa methai, nakupa.
Ana nipe pesa zangu. 200,000 fungua duka, ananipiga nikienda dukani.
So ulienda mpaka Tanzania. So nani anaweza kuwaachanisha saa hii?
Eh?
Nani anaweza kuwaachanisha?
Anilipe pesa zangu kwanza.
Ndio nauliza nani anaweza kuwaachanisha? Ni huyo daktari bado.
Eh.
Ni pesa wamesema watakutumia.
Eh.
Nimekubali makosa yangu.
Hapana.
Tulia, naona hata umesweat. Panguza sweat. Jifunike, jipanguze na ujifunike uso. Eh.
Mimi nimetafuta daktari wangu. Eh? Nilikuwa nasikia hiyo story.
Ai, mpenzi,
Shiro, si nilikuita? Eh.
Mpenzi, nikitoka hapa mimi naokoka na kupenda wewe.
Mimi tulishaachana. Tulishaachana. Tumeachana muda mrefu.
Mpenzi, waeleze wazime kamera pale, naumia.
Usizime, usizime.
Nyamaza, nyamaza.
Shiro, mimi niko na hasira, hapana.
Kama unaita majirani.
Ah,
Tunafanya
uchungu dada, dada.
Hapana.
Nyamaza.
Mary, hadi Mary nimemwambia.
Wewe, na kitu ni ukweli.
Nyinyi mnaweza toka kwanza tuhandle.
Ai, lazima watoke nje tujue ni nini na fungueni mlango. Tunataka iwe fujo na watu wengine wapate.
Wacha kulia, unanichezea sana. Hapana.
Acha kujipendua wewe.
Mmenichezea sana.
Sawa Linda, tusort hizi vitu mbele yetu. Watu wataja hapa by any time. So nini unataka ndio wakurudie huko?
Nataka pesa zangu.
Ona venye amekwama. Ona sikia vizuri wewe hapa.
Ngoja, ache nini? Ache kuweni serious. Hai. Linda. So ungeniambia ukweli from the word go. Sasa unaona ile stress umeniletea hapa. So nini inahitajika? Wewe tulia, wewe ndio unaita majirani. Nyamaza kwanza, tutajua venye tutakusaidia.
Na ndio ndio washike adabu.
Huyo madam, huyo madam.
Wewe.
Huyu jamaa anasikia mzuri.
Tulieni. Ukipiga kelele ndio watu
Ni uchungu dada, tunahisi uchungu.
Hapana, wewe ni mtamu unasikia hata kudanganya wewe.
Wacha nikwambie Linda.
Yaani wala
Ile kitu tutafanya.
Ile kitu tutafanya, pesa yako mimi ndahakikisha imerudishwa.
Una uhakika?
Niko na hakikisha imerudishwa.
Na
Nataka leo.
Wamepatwa aje sisi hatukusikia?
So utawachanisha kwa sababu hii unajua inaweza kosa.
Mbona hatujasikia maneno? Wewe songa hapo.
Acha kupiga simu ndio unajua. Unajua hii kitu hao watu wanaweza kufa na wakikufa shida, unaona kutakuwa na shida ingine.
Ni shida vile nimetafuta pesa zangu sana kwa uchungu. Nimejaribu huyo mwanaume, nimemsaidia hadi nimemfungulia duka. Nimemtoa mwanaume kwa Tanzania, mimi ndo namfanyia kila kitu. Maisha leo yeye anakuja kunifanyia vitu kama hivyo. Ndio maana nimekuita hata majirani waone.
Sasa majirani wa nini? Waeleze wazime kamera basi.
Wacha nifungue mlango.
Ah, usifungue.
Ah, Shiro, wacha nifungue mlango. Hii, wacha watu waone. Ah, wacha tu nifungue. Wacha.
Hapana, usifungue mlango.
Wacha majirani wakuje waone.
Hataki aibu ndogo ndogo.
Hata mimi nataka hii sura, hizi sura watu waone.
Ni sawa. Basi usifungue Mimi ndio umeniita hapa.
Tujiepushe na aibu.
Eh, mimi ndio nimekuita.
Sasa nasema. Mimi ndio nasema vile kunaenda sasa. Ni si mfanye shughuli zenyu huko hivyo tumalizane na hii kesi hapa. So ngoja. So tutafanya aje? Sasa lazima urudi kwa huyo ama pasta anaweza kuacha. Wewe tunafanya nini sasa director?
Hadi saa hata afadhali mumuite pasta pale atusaidie. Mwanzo tunaumia.
Mimi siwachanishi bila pesa yangu. Nataka pesa zangu 200,000.
Pesa tutakupa ila ututoe kwanza.
Nataka pesa zangu.
Yeah.
Sasa kisa pesa au mapenzi tu.
Bwana, nini inaendelea hapa ndani bwana?
Ngoja. Watu wataingia hapa na
Nini inaendelea hapa ndani?
So hii imekuwa ngumu hata sijaipata kama hii. Ni sawa, pesa yako itapatiwa. Ama huyo daktari ama huyo mtu mwenye ulienda kwake alikupatia kitu ya kuachanisha. Au akishakulipa pesa yako. So ni pesa unataka alafu uachanishe.
Yeah.
Haya, si tufanye hivi basi. Pesa yako atakurudishia. Huyu mwanaume anaumia na kitu ambayo inaweza kumfanyikia na itakuwa kesi kubwa more than hii yenye tuko hapa nayo. Pesa yako utarudishiwa ama si mtamrudishia pesa yako?
Mpaka sauti pale imeniishia dada, koo imekauka. Mimi naomba tu pale tu uchungu acha kunizidia.
So tutafanya aje sasa? Nataka tu 200,000. Niko sure hii haikuwa revenge. Nilikuwa tu nataka pesa.
Hapana, nataka tu pesa Saizi mimi naishi huko Saika.
Na sasa unaishi wapi? Mimi unasema aje?
Tafadhali ninaumia.
Sawa. So guys,
Sasa unaumia ama tunaumia?
Hapana, nataka pesa zangu.
Wewe ulinishawishi dada yako tu ni mzuri, yani tufanye tu nini?
So guys, keep it locked at Gossip with Shiro. Let's sort this issue. Tujue hata kama ni pastor tutaita, because hiyo 200,000 haiyuko sahi. So keep it locked at Gossip Stay tuned.
Hii kijana ndio imekwama. Uko sawa, usikii mzuri wewe. Hiyo tabia utawacha.
Naomba mnisaidie.
Usaidie aje?
Nyie
Mwambie aache tabia.
Nyinyi ndio mnafanya mabibi zetu tukiesa enda job, si ndio?
Nisaidieni tu pale.
Endelea kusikia mzuri. Wewe ndio unawapeleka na rieng.
Hapa si mzuri kaka, mtu anaumia.
Utajua kwanza mpaka ukufe.
Jirani, mtu anaumia.
Shida mimi nataka majirani wakuja waone hii kitendo. Huyu mwanaume amenifanyia. Kwa nini unakataa na mimi ndio nimekuita? Wacha niite majirani. Majirani wako hapa, wacha niwaite.
Basi simzime hata kamera pale.
Hatuwezi, mimi ndio nimewaita.
Sasa hiyo kamera.